Ni msongamano wa malori ambayo yamebeba mzigo wa madini ya shaba yanayohifadhiwa katika bandari kavu. Kumekuwa na ongezeko la malori mengi ya namna hii barabarani kutokana na bandari kavu kuzidiwa maeneo ya maegesho ya magari hayo, na hali hiyo imefanya uwepo wa malori mengi kuegeshwa katika maeneo ya barabara na kuwa kero kwa watumiaji.
Kwa hiyo kumekuwa kuna foleni kubwa sana ya malori haya namna kuingia hapa, foleni inayosababishwa na mambo makubwa kama mawili au matatu. Jambo la kwanza ni kutokana na wingi wa mizigo hiyo, kama ambavyo tumesema awali tulikuwa tunaweza tukawa na lori 50, 60, lakini leo kwa siku zinakwenda mpaka lori 120. Malori ya paki nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwezekana au ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kabla kabisa hawajaingia katika kipande hiki cha magari mengi. Lengo ni kwamba malori yawe yanaingia huku kwa wito maalum, pale yanapoonekana mengine yamekwisha punguzwa, basi nayo yanaweza yakaletwa. Sasa hivi hakuna huo utaratibu, ndio maana malori yanajaa, yanafunga barabara, na mwisho wa siku wananchi wetu ambao wanawahi kwenda makazini, wanawahi kwenda kutibu watu, wanawahi kwenda kufundisha watoto wetu, wanawahi kwenda kufanya shughuli zingine za nyeti, wanakosa kwenda kufika kwa haraka.
Na hapa TPA pamoja na kampuni ya Bravo wameahidi kutekeleza maagizo ya mkuu wa mkoa ili kutatua changamoto hiyo.
Maelekezo yake pia tumeyachukua, ambayo mojawapo ni kuhakikisha magari hayaingii hapa isipokuwa yakiwa yameitwa, na tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA na nafikiri tutaendelea na mjadala huo kwa ajili ya kuhakikisha magari hayo yanabaki Misugusugu kabla hayajafika hapa ili kuondoa huo msongamano. Hiyo itakuwa ni short term solution.
Pokea maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hususan katika utengenezaji wa access road ya kuingia katika bandari hii kavu ya Ubungo. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaendelea kusimamia shughuli zake na kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waendelee kuleta mizigo katika bandari yetu.
Miongoni mwa barabara ambazo zinapata adha ya foleni kutokana na msongamano wa malori ni Ubungo Maziwa, Mabibo pamoja na barabara kuu ya Morogoro. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.